Unajua, ngoja nikwambie, kwenye kipindi cha kutaka kuoa, ogopa mtu ambaye yupo kwenye season ya kutaka kuoa na moyo wake ni dhati kutaka kuoa. Wakati mwingine unataka kuoa, unakutana na vijitu ambavyo bado vipo vipo, havina mpango. Sasa nikawa kwenye kipindi hicho, nilianza kuomba nikasema hivi, Bwana, ikiwa mtu huyu ni kweli umepanga awe, naomba apige simu, na akipiga simu atakayoyaongea na mimi nitakayoongea yadhihirishe kabisa kwamba huyu ndiye. Umeelewa vizuri? Nikajipinda mwanaume, nikaanza kuomba, niko chumbani naomba naomba, afu nilikuwa nimeweka kioo najiangalia, sababu nilikuwa na mtindo kama nahubiri nakuwa najiangalia ile ninavyohubiri, nahubiri nahubiri, yani najifunza kwenye chumba, nahubiri nahubiri, nikaweka hapo naomba naomba, nimechemka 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 nimechemka. Mara baadaye nikaona simu inaita. Unajua Mungu ni mwaminifu. Simu iliita. Dada mmoja alikuwa anafanya kazi mgodini, ana nafasi kubwa, anatembelea ndinga mzee. Ni kijana kama mimi kijana. Simu ikaita mzee, nikaiangalia, hii ni ya mule mule ndani. Wakati mwingine ananipigiaga. Nikaiona nikasema halo halo, kwa wapi? Nikamwambia niko naomba hapa. Tena Bwana amekushtua huko uliko umepiga simu. Akaniambia sasa masharti yenyewe, sema masharti yenyewe. Haleluya, nilikuwa napewa majibu, sema majibu mwenzangu.